Na sasa Mheshimiwa Rais ataenda kuona New Mukuru Level 4 Hospital. Na kweli Mukuru imekuwa ya kimataifa kabisa. Tayari tumeona fire station, tumeona police station, sasa kuna level 4 hospital ambayo itakuwa inatumikia watu wa Mukuru. New Mukuru Level 4 Hospital ya kutumikia wananchi wa Mukuru. Mheshimiwa Rais awasalimie ma CHP ambayo wanafanya kazi kwa nguvu kabisa, kwa kujitolea. Pia registration ya SHA inaonekana iko hapa. Kama kuna yeyote ambaye hajajiandikisha kwa SHA, anakaribishwa ajiandikishe. Sasa Mheshimiwa Rais atakuja kwa kufungua kwa bamba ili New Mukuru Level 4 Hospital sio kitu cha kutendwa, ni kitu ambacho kiko. Basi makofi, tumpigie Rais makofi. New Level 4 Mukuru, New Level 4 Hospital, basi ndio hiyo. Na sasa atakata utepe. Haya basi, makofi kwa rais akikata utepe. Makofi kwake. Utepe umekatwa na sasa Mheshimiwa Rais atatembezwa kwa hospitali.
So here, Mr. President, we receive our clients here. They go through the vital signs, and this is the nurse who is here. We take their pressure, we take their temperature, we look at their social status, we counsel them before they go to the consultation room. Yeah. So from there, our clients come to first consultation. Here we have the clinicians, and my colleague will take over.
Welcome, Your Excellency. This is Mukuru Hospital. It's a level 4 facility. Currently, we are doing outpatient. We have a consultation, mother and child services.
I'm the nurse working in the AUC clinic.
Okay.
Today I have this lovely couple. She's Irene Adhiambo and Emmanuel, who have visited us today for services.
Okay. Irene, habari? Very good. Na huyu muungwana? Emmanuel. Okay. Huyu ni mke wako? Okay. Very good. Naona mmefanya bidii. Si mbaya.
Tunamalizia.
Okay. So mmekuja kuangaliliwa?
Mtoto.
Ndio.
Nimekuja asubuhi na mapema.
Ndio.
Niliambiwa kuna hospitali inafunguliwa na iko sawa. Nikasema acha nikuje kwa sababu niko na shida ya low lying placenta. So nikikuja huku najua nitahudumiwa vizuri na watanimonita kulingana na mtoto vile ako. So nimekuja nimepata nurses wamenihudumia vizuri, wamenipa maziwa na fruits nikakula. Mimi ni Mluhya, napenda kukula. Na mtoto pia nisipokula ananipiganga mateke sana.
Akona noma inaonekana.
So nimefurahi sana. Nimefurahi sana vile nilisikia unakuja, nikasema siwezi enda, lazima nikuone.
Acha ningoje huyu muungwana.
Kwa sababu nimetamani muda mrefu sana kukuona, hata nikusalimie tu hivi kwa mkono.
Okay, asante sana.
Yes.
Asante sana.
Nikafurahi sana, nikasema leo lazima nikuone. Nimefurahi, wamenihudumia vizuri, wamenicheck mtoto heartbeat iko sawa, wakanipea dawa za damu, niko sorted kabisa, wakanifanyisha mazoezi kidogo kwa sababu miguu zinafura.
Oh, yes.
Miguu zinafura.
Yes.
Hata nikizitoa zinafura.
Oh.
Yeah.
So wamekuambia vile utashughulika nayo.
Vile Yes, exercise, na nikaambiwa kwa sababu najifungua next month nitakuja, na nimefurahi hospitali iko karibu na ni kubwa, najua nitakuwa sorted.
Fanya exercise.
Yes.
Okay, unaishi wapi, Adhiambo?
Naishi Mukuru kwa Reuben. Yes.
Okay.
Yeah.
Na leo kuna wajamaa tunawapatia nyumba hapa, sijui kama nyinyi mlibahatika ama bado. Yako bado eh? Haya, tutapangana na nyinyi. Unajua kuna application pale wewe sasa umeapply kwa nini? Boma yangu.
Hiyo sasa
Hapo sasa ndio umeniangusha. Ungekuwa umeapply hapo.
Lakini najua wewe ndio ufunguo.
Lakini unajua sio wote watafika kwangu, lazima tuweke iwe balance kila mtu. Sasa wewe hapo kwa nitaeleza jamaa moja hapa atakueleza vile ya kuapply. Sawa sawa. Lakini otherwise tumeshukuru sana. Hii hospitali itaserve watu wa hapa na vile vile majirani zetu hao.
Kabisa.
Mimi nashukuru county government wameleta madaktari, tumeshajenga hii mjengo. Na wapi when will the facility here, wapi Hinga atuambie ama ni nani anajua?
Yes, so there is some modification that's being done by the architect. So in another 2 weeks we are going to
Huyu mama anasema one month atakuwa tayari.
Yeah, so in one month we will Atakuwa hapa.
Atakuja pale. Basi na unipatie report kwamba mambo yake ilienda sawa.
Nitakupatia ripoti. Hapa juu ni on the top floor.
Mama amesema anachelewesha, anataka kufanya maneno pale. Anasema imebaki one month. Na wewe bado unazubaa. Utakaza bidii.
So 2 weeks
Is only hapa hivi juu.
Hapa juu.
Yeah, hapa juu tu ni there's you see the just need to fabricate.
So
But we are ready. So we asked them, we asked the county to give us what they need.
Yes.
Yeah.
Alafu tuweke ndani.
Tuweke ndani.
Beds, alafu.
Yeah, but actually, Governor, ukienda uangalie, it should be operational.
Iko sawa. No, it's just a bit of It's what we call a bit of service
very big.
Then
design.
Yeah, they can
Huyu mama asikose mahali ya, si ndio? Otherwise, sasa nikuulize, umejua kuna mpango inaitwa Linda Jamii?
Hiyo Hiyo bado SHA tu ndio najua na ndio niko nayo.
Umeregister kwa SHA?
Na iko active.
Iko active?
Yes.
Ukikuja unafanyiwa mambo vizuri Na hakuna kulipa?
Kabisa. Sijalipa anything actually, sijalipa anything. Na
Those are hospitals are walking walk out.
Yes.
Nairobi.
Yes.
Walking walk out.
Nimehudumiwa vizuri sana.
Ndio.
Na nikafurahi na nikapenda na nikashukuru. Na nikasema kwa sababu leo nimekutana na wewe, huyu mtoto akizaliwa, kwa sababu nimeishi kutamani kukusalimia. Hata nilikuwa nimwambia mzee hiyo siku ya Jamhuri niende nikuone, akaniambia kwa sababu unashindanga kwa usiende. Usiende. Nikasema leo, nikasema huyu mtoto ni Destiny Connector kwa sababu ameniconnect leo, nikakuta sikujua kabisa.
Ataitwa aje?
Ataitwa Destiny Ruto. Kwa sababu ameniconnect na Destiny wangu, wallahi.
Haya, haya, haya.
Na najua siwezi rudi nyumbani kama
Utatafutia namba ya huyu mzee na mke wake, alafu tutapangana nao. Otherwise nakutakia heri. Sasa ujue kulikuwa na mpango zamani hapo ilikuwa inaitwa Linda Mama.
Asante sana.
Lakini sasa tumeimprove.
Okay.
Inaitwa Linda Jamii.
Okay.
Kwa sababu tunataka wewe ukiwa mama, ukionekana tu umepata mimba, basi unaanza kushughulikiwa, unafanyiwa ile prenatal, you know, alafu pia ukijifungua serikali itagharamia.
Okay.
Na vile vile mtoto vile anavyokuwa all the way, huyo mtoto sasa itakuwa ni shughuli yetu kuhakikisha kwamba afya yeye ako naye.
Okay.
Na pia sio yeye peke yake mtoto, wewe pia na mzee hapa.
Okay.
So ndio tumesema badala ya kulinda mama tulinde jamii, mtoto, mama pamoja na mzee. Si namna hiyo?
Tumefurahi sana.
So we have improved pale kwa Linda Mama ilikuwa ni kiwango cha kulipa ilikuwa shilingi 2500.
2,500. Yes, sir.
Saa hizi tumefikisha ngapi?
10,600.
10,600. So tumeongeza ile gharama ambayo unaweza kupata ama tumeongeza ile malipo ambayo inaweza kupatikana wakati unashughulika na mambo yako ya kushughulikia afya ya mtoto na pia huyo Destiny huyo na yale mambo mengine yote tutashirikiana. So ningependa kuchukua nafasi hii, Adhiambo, niwaeleze kina mama wengine wengi Kenya.
Yes.
Kuna wale wanaambiwa ati oh, sijui Linda Mama imetolewa. Mimi nataka niwaambie kina mama wote wa taifa letu la Kenya, Linda Mama imepanuliwa, sasa imekuwa Linda Jamii. Ile mapato ulikuwa unapata kwa Linda Mama sasa ni karibu mara mbili tatu ile inapatikana kwa Linda Jamii, kwa sababu tunataka kushughulikia Wakenya wote. Tunaelewana?
Kabisa.
Na vile umesema haujalipishwa kwa hospitali, hivyo ndivyo tumesema kama serikali, mama asilipishwe, mzee asilipishwe, bora umejisajili kwa SHA, hiyo kazi ingine tutang'ang'ana nayo, si ndio? Nataka nimshukuru gavana hapa kwa sababu unajua kuna kaunti zingine bado wanalipisha wananchi na wanajua ya kwamba malipo watalipwa na serikali. So hii malipo yote, hii mambo yote hawa madaktari wanakupatia na nurses, ujue ya kwamba gharama itakuja kwetu kama serikali, na ndio tumesema tunataka kuchukua nafasi ya kila mtu. Tunaelewana? Naelewana Adhiambo? Very good.
Hata wana wakifika ambao hawajajisajili, when they come, there then.
Tunawasajili hapa hapa. Yes. Alafu wanaendelea na mambo. Sawa sawa.
Okay.
Nashukuru sana. Congratulations, eh.
Thank you so much.
Basi, ukipata huyu mtoto nitakuja kumuona.
Karibu sana.
Okay, mzee. Asante sana. Haya. Okay, my dear. Asante.
Nimeshukuru sana.
Oh my goodness. Sawa, asante sana.
Excellency, that's your seat.
Hello. How are you? Habari zenu? Hello. How are you, Junior? Habari yako? Very good, very good, very good, very good, very good. Habari ndugu? Very good. Hi. How are you? Very good. Habari? Mukuru. Very good.
Yeah.
Okay, naona mko na
Yes, I have a patient here by the name John.
John. Habari John? Unasikiaje? Mwili haiko sawa? Okay. Umeshughulikiwa? Okay.
So he had an injury previously. He had been given a first tetanus toxoid.
Okay.
Today he was coming for the second one.
Okay.
Yeah.
You know that that is important, eh? Hata kama umekuwa sawa, lakini lazima uchukue the second nini. Ndio.
Actually, I have told him he's supposed to take 5 doses.
Yes.
Then the other one will come after 6 months. Then from there he'll be coming yearly until now he gets a full.
Ndio sasa, yes, ndio usipate matatizo.
Yes.
Nasikia my friend, ndio upate immunity ya kutosha. Ulikuwa unacheza wapi ndio kupata injury? Oh, ulikuwa na ride bike. Okay. Ikacheguka kidogo. Ah, okay. All right, very good. Na mom?
Sasa nimeleta mtoto huku nutritionist amuone.
Eh. Ah, wamuone. Wameshajua kama hiyo nini wanafunganga kwa mkono. Wameshamfungia kwa mkono?
Amemfungia, amesema ako sawa na akani advise venye ninafaa kumpea chakula na kiwango yenye nafaa kumpea.
Eh. Ako sawa. Ndio. Ehe. Ah, very good.
Your Excellency, inaitwa MWAC.
Oh, mwake.
Mid upper arm circumference.
Oh. Ehe. Sawa sawa.
He's a nutritionist, he's Hilam, and he's the one taking care of the patient.
Yes. Yes.
Actually, this room, we do two services. We do nutrition and child welfare, where we do immunizations. I forgot to introduce you to the children.
Oh, this is your son? Yes, sir. Okay, very good, very good, very good. So, I hope you will follow it up with the doctor so that he can complete the dose. Because if he doesn't complete the dose, it can be problematic. So he can develop what's that thing called?
Tetanus toxoid. Yeah.
Yes.
Yes.
If you resistance.
Yes, yes.
Resistance. Sindio? Okay. Asanteni sana.
Welcome.
Good luck with all the things, the good things you do. Ah, yeah. Asante sana.
Your Excellency, at Optimum, this facility is slum
Mtu akiandikiwa sindano anakuja hapa, unamshughulikia.
Anakuja hapa, namshughulikia, nampea haki yake.
Ule anapiga nduru.
Then sasa ataenda sasa akamaliziwa huko mbele sasa, akamilishe mambo ya SHA kila kitu sasa.
What is your training?
I'm a nurse.
You are a nurse.
Yes.
Okay.
Yes.
So
I'm Jane. I'm a nurse by profession.
yeah. So in nursing you're taught all that.
Yes.
How to, where where to, Yes.
How to, where to inject, where to, yes.
Yes, what the doses are. Na yale mambo mengine.
Kila kitu.
Okay.
Yes.
Asante sana.
Karibu.
So mtasaidia watu wa hapa kwa Mukuru. Unajua hapa kuna watu wengi, wananchi wengi.
Yeah.
And you need to also help them to understand how they can register in SHA so that we can manage their costs.
Yes.
Yeah, this is a lower income community, so we need to support them.
Okay.
Si ndio?
Yes.
Si mtawaelezea?
Tutawaelezea kabisa.
Yeah. Asante. Okay.
Yeah.
Ah, very good, very good, very good, very good.
So they can
Hello, how are you, my friend?
I'm fine.
So this is the lab?
Yes, this is the lab, Mr. President.
Yes.
Yes, I'm Richard Kiusia, the medical laboratory.
Yes, Richard, how are you?
I'm very fine.
Very good.
The medical laboratory technologist. Yes.
Okay.
Here we have the hematology analyzer, where we do all the blood infections, checking for anemia, lymphoma, and other blood tests.
Yes.
We have the biochemistry analyzer.
This one?
Yes.
Okay.
Where we do the kidney function tests and the liver function tests.
So what do you test, urine or what?
No, blood.
Blood.
Yes.
Okay. And then that one?
That is a centrifuge.
Okay.
Yes.
To assist you in the...
Yes, yes.
How will you You will need to, so that anyway, by the time we complete this place, there will be minimum dust.
Centrifugation. Yes.
Yes.
Yes. We have also.
Next week they need to put up on their desk. So for the dust.
Yes. Yes.
Okay. Very good.
We have also the TB room where we do the TB tests.
Oh.
Yes.
Okay. So what does somebody, how do you do the TB test?
Yes. We do using the sputum from the clients. We request.
Okay.
Yes. Then we examine. Yes. We have also the microscope for doing the urinalysis test to test for infections and also for malaria microscopy.
Yes. Yes.
And we also do stool analysis. Yes.
Okay.
Yes. Yes, we have the Tibabu Health Management Information System.
Okay.
Which we are hopefully digitized. Yes.
Okay.
Yes, where we enter the lab tests, the results.
Yes.
Yes, and we send to the clinician.
And you send to the Okay.
Clinician. Yes.
Very good.
This specimen for TB.
For?
For TB.
Oh. So what are these? What are these?
You are supposed to see something blue.
I can see it.
Yes.
Yes.
Those are bacilli, TB bacilli.
Oh.
Yes.
Yes. Okay.
Yeah, but it's stained already, so it's
They are stained and safe.
Yes.
Yeah, it's stained and dry. So that's part of the routine.
Yes.
The routine package.
Yes. Yes.
So we ideally most of the equipment
Okay. Emergency for now. Is this designed to be an emergency?
Yes, we plan in the future to have some privacy.
Okay.
Yes, but meanwhile, we will use it because we have the facility, we have the concentrator for oxygen, we have the emergency drugs in place.
Okay.
So we'll be able to attend emergencies.
Okay.
We also...
Is this part of the next program?
So we really appreciate the CHPs we have a unit here. We were able to mobilize the community around. We were able to see around 50 patients. So we look forward to the expansion so that we can serve the community. We really appreciate, yes.
And of course the expansion to
the maternity and yes.
Up there, including the maternity.
Yes.
Yeah.
Great.
Thank
Most of the equipment here for now, the only thing that's not yet here is the ultrasound.
Yeah, we don't have the ultrasound yet. An X-ray.
Hey. Okay. Yes, Your Excellencies.
From the pharmacy.
Yeah, Your Excellency. Your Excellency, we welcome you inside, sir. Yeah.
Hello. How are you?
Fine, thank you. Welcome, Your Excellency.
Yes.
Dr. Mary here.
Yes.
This is Dr. Mary. Welcome, Your Excellency, to Mukuru Level 4, Affordable.
Yes.
This is outpatient pharmacy.
Yes.
Yes, here we've stocked drugs for the community, which serves the community. With regard to the morbidity data, we have the most top 5 prevalent diseases.
Yes. Yes.
That is, we have GIT, that is gastrointestinal.
Yes.
We have UTI.
So you have all the package of drugs.
Yes, you're welcome to see. Yeah, so we also serve pregnant mothers for the MCHNC.
Yes.
We also serve children for emergencies. We also have cold chain for emergencies. You are welcome.
Coche is what?
Cold chain.
Cold chain. Cold chain.
Yes, cold chain. Yeah, this is for the drugs which require low temperatures.
Yes.
So these are outpatient pharmacy.
So it looks like we'll have to do something here to contain the temperatures.
Yeah, because as per the SOPs, the standard operating procedures and the guidelines, the drugs don't require direct sunlight. It will lose the potency. Yeah, this was, yeah, so these are, yes.
And then you need to maybe have an air condition too.
Yeah, we have temperature control log. Yeah, but we are having it.
Okay.
Yeah, you're welcome.
This is from KEMSA.
No, from KEMSA.
Yeah, we source drugs from KEMSA.
And based on their order.
Yeah. Yes.
But I don't know what you ordered.
Yes.
You must have gotten around 75, 80%.
Yes, we do.
Yes.
So we want to push that refill rate of that place of KEMSA to 100%.
Thank you.
I said that by February.
Amen.
Yeah. So that
Thank you. Thank you for visiting.
Thank you.
And you're welcome again.
Thank you.
Mwenye anafanya nini?